Vipi, mbona jana hukunipa habari yaliyojiri huko ulikotoka?
Sasa ningewezaje kukwambia mke wangu na ilhali nimekukuta umelala?
Na ndio nishaamka sasa, nipe michai.
Huko kwa kweli kila kitu kilienda kama Mwenyezi Mungu alivyopanga. Alivyopanga.
3 after shot. Anze yako kutoka kwenye mdomo. 3 after shot.
Toka shit.
And action.
Kwa kweli huko kila kitu kilienda kama kilivyopangwa. Yule bwana tuliweza kumuolea, lakini kwa bahati nzuri usiku naye akawa amefika. Kwa hiyo mpaka sasa yuko na mwenza wake, tukamkabidhi. Kila kitu kiko sawa.
Mashallah, mashallah. Kwa hiyo mwenyewe bwana harusi anasemaje bwana Kobisi?
Sasa atakuwa na la kusema. Babake ndo kashaamua kumuozesha hivi. Hata chochote cha kusema.
Ah, ni habari njema. Vipi nawe Fichiku, ulizungumza naye kuhusu ile swala la kazi?
Niliongea naye. Lakini nahisi dada yangu kuna kitu anakipitia kwenye ndoa yake.
Maskini. Fichiku, nakuonea huruma. Nawaza, si unajua mimi na uko Mvomero bwana. Usha utafika darasa la kwanza utasomea huko huko.
Na vipi hapa tukishindwa kulipa kodi? Tutarudi kuishi kwa mzee Kikala?
Mimi sikuficha, yani ndoa ndio itakuwa imeshanishinda. Kwa sababu siwezi kabisa kurudi kule kwa niende kapambane na midomo ya Wifi Chiku na Wifi Siwa. Sitaweza baba.
After shot, midomo ya nani? Mwadawa na Siwa.
Mwadawa na sio.
Ipige, umepiga vizuri sana, ipige tena.
Ah, sawa.
And
Nikupe kiki ili utokee
itokee kama ulivyo.
Sawa.
Sawa.
And action.
Na vipi tukishindwa kulipa kodi? Tutarudi tena kuishi kwa mzee Kikala?
Mimi mume wangu sikufichi, ndoa ndio itakuwa ishanishinda mpaka hapa. Kwa sababu sitaweza kurudi kule kwenu kwenda kupambana na midomo ya Wifi Mwadawa na Siwa. Kwa kweli sitaweza. Mwenyewe hapa nilikuwa na amani kama zote. Sio chai unywe.
Supervisor, kwa kuna sauti inatoka nje.
Focus hapo.
Hapo kidogo.
Focus. Okay, hapo.
Okay, sound.
Yes.
Huyu bwana, hebu jifiche.
Rudini nyuma kidogo.
Jifiche kwenye taa kidogo hapa tupate space.
Nyuma kidogo tena.
Okay.
Record, record.
And action.
Sawa dada. Nimekuelewa.
No, vipi mbona hivyo?
Naomba turudie, sorry.
Ni simu. Sawa.
Kwanza kidogo kuna focus.
Still.
Still rolling. Haya, and action.
Sawa dada. Nimekuelewa.
Mume wangu, vipi?
Ni simu kutoka kwa dada Chiku.
Anasemaje? Nini?
Mwadawa na Siwa wameenda kufanya fujo kule tulipokuwa tunaishi zamani.
Tena kikule. Hivi dada zako watakuwa lini? Mimi najua wameshakuwa watu wazima na wamebadilika, kumbe bado wako vile vile. Wakubwa ya
Yaani ninachojiuliza ni kwamba wataacha lini kumpa pressure dada Chiku pamoja na baba. Hicho tu ndo ambacho mimi kinaniumiza kichwa changu.
Na sikufiche mume wangu, kinachoendelea wanaenda pamoja tena presha babangu maskini.
Ah. Hapana, kama hilo haliwezi kutokea mimi.
Na mimi sikufiche mume wangu, msimamo wangu uko pale pale. Yaani hili naomba ulijue mapema kabisa. Jinsi ulivyozungumza leo na hao wenye nyumba na kuwabembeleza. Naomba endelea kuwabembeleza hivyo hivyo, tuendelee kuishi hapa. La sivyo mimi narudi kwetu Mvomero. Kwa dada zako sirudi. Sirudi kabisa. Hey.
Tofauti ya Mvumero na Tuliani ni nini?
Mvumero.
Okay.
Ni Morogoro.
Yuko sawa, Mvumero yuko sawa zaidi kwa sababu Mvumero ndo tumehitaji sana. Hapo kuna pia iliandikwa Tuliani.
Mwingine unampiga Tunamaliza juu short short. Hawa hapa. Huyu si ndo anaongea hapa? Ah, huyu ndo anaongea. Yule pale hajaonekana.
Hapa kwenye mazungumzo.
Sawa. Leo apige shot. Hapa na naokota. Naomba nije. Nitapandisha hiyo taa juu. Hiyo taa. Bali toe zile hivi zile.
Kwa sauti ipi wewe? Kwa sauti gani labda kwa mfano? Chefu. Kwanza ngoja. Shoga yako kafukuzwa kwenye nyumba. Na wewe kinachoendelea kukuweka hapo kitu gani? Kama sio kutuchota tu na kuyapeleka huko, maana tunakujua vizuri.
Maiti kwenda msipende, tushapendwa na wengine. Tumevuka milima na mabonde, tumetokea mbali. Maiti kwenda msipende.